Tunaendelea na leo ni sehemu ya tisa au siku ya tisa, tunajifunza juu ya kusifu na kuabudu. Kama mnakumbuka, siku ya kwanza tulisema tunatumia tu neno kusifu na kuabudu sio kwa sababu ni maneno yanayofaa zaidi kutumika, ila ni kwa sababu ukisema kusifu na kuabudu moja kwa moja watu watawaza nyimbo, watawaza mashairi, watawaza kuimba, watawaza nyimbo za taratibu, watawaza nyimbo za haraka haraka. Kwa hiyo kidogo ukisema kusifu na kuabudu ni rahisi mtu kwa muktadha huo akaanza kufikiri namna hiyo. Lakini kusifu na kuabudu sio vitu viwili tofauti, lakini moja kinapatikana ndani ya nyingine. Kuabudu, cha kwanza tulisema kuabudu ni kuheshimu, kuonyesha heshima au na matukio kadhaa ambayo yanaambatana nayo, lakini tukaona kuabudu ni kuheshimu na ni maisha ya jumla kabisa. Kwa habari ya mwenendo, kuabudu ni maisha ya jumla ya mwamini, mambo yote ambayo anafanya yenye lengo la kumtukuza Baba. Haleluya. Kwa hiyo kila anachokifanya mwamini, maisha yake ya jumla ni ibada. Maisha yake ya jumla lengo lake ni kumheshimu Baba, ni kuheshimu kila ambacho amefanya ndani yake. Tunasema ndani yake kwa sababu chochote ambacho Kristo amekifanya ilikuwa ni kwa ajili yetu. Ukisoma katika vitabu vya vinne vya Injili unaona kama Kristo anakufa peke yake, Kristo anafuka peke yake, lakini ukweli ni kwamba wakati anakufa alichukua nafasi yetu, na alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Kwa hiyo by identification, chochote ambacho kimempata Yesu ilikuwa ni nafasi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kama alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, basi uwe na uhakika alichukua nafasi yetu, akafa kama vile sisi ndio tunaokufa. Lakini namba mbili, kama angekufa na angebaki kaburini, ina maana dhambi zetu zimemshinda. Lakini wonderful enough amefufuka. Ufufuo ni ushindi, ni Mungu kutangaza ushindi dhidi ya dhambi. Mbali na, kwenda mbali zaidi, huyo aliyeshinda kifo na mauti anaishi ndani yetu kwa Roho wake. Hiyo inatupa nafasi ya kuona ya kwamba maisha yote ya mwamini ni expression, ni display ya yule aliyeko ndani yake. Narudia tena, maisha yote ya mwamini ni expression, ni display ya yule aliyeko ndani yake. Christ anakuwa my whole purpose. Yaani hata kama nasoma, Christ anakuwa in my mind. Hata kama naimba, napika, whatever I do. Hallelujah. Sina maisha separate na Kristo. Sina maisha separate na Kristo. Si mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu, Paulo anasema. Lakini haanzii hapo, anasema nilisulubiwa pamoja naye, nikafa pamoja naye, nikazikwa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye. Sehemu nyingine anasema yeye alikufa kwa ajili yetu, ili wale ambao wamekufa kwa ajili yao wasiwe na sababu ya kuishi kwa ajili yao wenyewe tena. Kwa unakuta kila kitu ambacho kinamhusu mwamini yamefungwa kwenye kitu kinachoitwa kwa namna ya Kristo. Ndio maana tunapojifunza mwenendo wetu hatujifunzi hewani, ni kwa namna ya Kristo. Tunajifunza kutoa kwa namna ya Kristo. Tunajifunza kusameheana kwa namna ya Kristo. Kila kitu ambacho anakifanya Mkristo inakuwa ni kwa namna ya Kristo. Ana separate life. Ana maisha nje na Kristo. Na hizo zote ni notes, najua mngekuwa mnaandika hizo. Ana maisha nje na Kristo. Kwa ukiwa unaishi katika mtazamo huo ya kwamba I don't have a life outside Christ isipokuwa kumdhihirisha Kristo, huko ni kuabudu. Kwa hiyo unagundua hata kuja kanisani ni kuabudu. Kuandika notes kanisani vizuri ni kuabudu. Yeah, ni kuabudu.
Kwa kunikodolea macho wakati nafundisha ina maana hauabudu. Maana yake hauonyeshi heshima kwa haya maneno ya uzima nayo share. Kwa everything na kuandika kwenye karatasi pia sio kuabudu. Wanatakiwa andike kwenye notebook nzuri iliyopendeza, the best kuliko hiyo physics. Physics ulinunua kwaya tu. Hapo anamsema mtumishi wa Bwana hapa. Next time ukumbuke notebook lako lile. Hallelujah. Tunaelewana eh? Yeah, inakuwa neat. Imagine daftari lako la mahesabu ya kioski iliko neat kuliko la kwako la kanisani. Unatutangazia nini hapo? Kwamba hauna heshima. Hallelujah. Tunaelewana eh? When it comes to things pertaining a Christian life, ni kwa namna ya nani? Ya Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jumla ya conduct za Mkristo ni ibada. Kwa tukaenda sifa sasa, kwa maana ya maneno tunayoongea kwa ajili ya kuitukuza hiyo kazi sasa, ambayo ni ibada kwetu, na yenyewe ni ibada. Kwa tunapoongea habari za Yesu kwa kuhubiri ni ibada. Tulisoma Yesu anawaambia Mafarisayo anawaambia ibada yao ni ya bure kwa sababu anafundisha yasiyowapasa au anafundisha kinyume na neno la Mungu. Anaita ibada yao ni ya bure. Kwa even ikija kwenye kufundisha, kuhubiri, kufanya injilisti na yenyewe ni ibada. Si unakumbuka eh? Yeah. So ikija kwenye sifa, sifa kwa maana ya kusema kwa uzuri au kuelezea uzuri wa jambo, kucomment, comment sio na t yenye d ambapo utapata neno recommend, kucomment au kuelezea sifa ya uzuri, kusifia, tunatumia neno pia kutukuza, kuazimisha kwa midomo yetu, inaitwa nini? Sifa. Tukaona sifa inaweza ikawa ni maneno peke yake, ndio maana nikasema kuhubiri yenyewe ni sifa. Lakini sifa inaweza ikawa nyimbo. Kwa actually waimbaji ni wahubiri. Waimbaji ni wahubiri. Sema kwenye nini? Melody. Sababu mhubiri yeyote lazima itukuze kazi ya msalaba, si ndio? Halo? Asipoitukuza hafai kuitwa mhubiri. Unahubiri ugali tu kila siku, alafu unaitwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nafuatilia channel moja zamani, ilikuwa inaanza neno Injili, alafu kuna maneno yako mbele. Nikisema utaenda kusearch, kwa hiyo sitasema Injili, alafu kuna maneno yako mbele. Nikafuatilia nikajua ya maana bwana. Kwani Injili sasa inapigwa? Mtu anashare tu vichekesho, vituko, yani mpaka unauliza hii ni Injili dash dash au ni nini? Mbona ifanani? Unatafuta yenyewe Injili haipo, ila ina title. Na mtu anaweza akaitwa mwinjilisti na hahubiri Injili. Kwa hiyo inabidi itolewe Injili kwenye mwinjilisti yake. Sababu hafai kubeba neno Injili ndani. Unaona? Kwa hiyo kuhubiri na yenyewe ni kusema, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo kuhubiri ni fanya nini? Ni kusifia kazi ya nani. Kwa in the mind ya kila mhubiri inatakiwa ikae kuitukuza ile kazi. Unaposhika daftari kuandaa kufundisha, cha kwanza ile kazi ndio inatakiwa iwe mbele yako. Sio changamoto za watu. Unawaza kwanza huu mtaa una shida gani, ndio unaenda kuhubiri. Zamani nilikuwa mzuri kwenye hilo eneo. Yaani nikitaka kuhubiri shuleni napiga simu kwanza kwa viongozi, nauliza, hem, niambie nini nasumbua kwenye hiyo fellowship. Ah, huku watu sio watoaji. Naandalia somo hapo. Huku kuna wadada wawili wametoa mimba. Nikienda kuhubiri lazima walie. Kwa sababu nitakuwa target yangu itakuwa ni hiyo. Kuwatisha ambao bado na kuwatisha ambao tayari. Yaani lazima watu wagaregare na nitatambua tu, nitamfuata wewe. Umemfanyia nini Mungu?
Sababu ukichoma sana psychologically una affect, unajikuta mwisho wa siku wanaanza kugaragara chini, wafikia na watoka na mapepo. Kumbe wewe mwenyewe ndio umewapa mapepo. Sababu umewatisha mpaka wametishika. Kwa hiyo hauendi na mind ya people, unaenda na mind ya nini? Hiyo kazi. Haleluya. Sababu actually hiyo kazi ndio inayowajenga watu. Si kama naelewa eh? Hiyo kazi ya Yesu ndio inayowajenga watu, ndio inayowaimarisha, ndio inayoweza kusaidia hata watu wenye changamoto za kitabia. Ni hiyo kazi. Kwa unaenda kuhubiri ukiwa na focus ya kuifunua hiyo kazi, kuitukuza hiyo kazi, kuiadhimisha hiyo kazi. Nafikiri mnaandika haya jamani. Haleluya. Haleluya. Kwa tukaangalia sasa, kwa hiyo kuna sehemu ya sifa ambayo ni nini? Kuimba. Kwa tukaangalia baadhi ya kuimba inakuwaje, tukaangalia New Testament worship, praise inakuwa nini? Actually kusema New Testament worship kimaanisha kuimba, no problem, sababu hata sifa ni ibada. Haleluya. Tukaona the best way ni nini? Kuimba katika roho. Mnakumbuka eh? Yeah. Kuimba katika roho. Kwa hiyo tukaikava hiyo, na vitu tutarudia hapo mbele kusawazisha baadhi ya vitu. Na tukaangalia viambatanishi vya sifa ambavyo viko kwenye maandiko. Tukaangalia vyombo. Tukaona vyombo sio prerequisite, sio hitaji ili itimie sifa. Japokuwa kutumia vyombo sio mbaya. Haleluya. Lakini vyombo sio hitaji. Sababu tumeangalia kwenye kanisa la kwanza ilikuwa ni ngumu hata kuwa na vyombo. Lakini walikuwa na sifu kwa maana ya kuimba kwenye makusanyiko yao. Sawa. Sawa. Na hawakuwa na drums, hawakuwa na gitaa, hawakuwa na kinubi. Kuna kinasa? Kinasa ndio kipaza sauti, zamani tunaita kinasa. Hawakuwa na vipaza sauti. Ilikuwa, lakini unaona injili ilikuwa inaenda. Unasikia tu Asia yote injili imefika. Hawakuwa na vyombo. Lakini leo kuna mtu anachanganyikiwa, hawezi kuanza huduma mpaka kwanza anunue mixer ya njia 18. Anunue na speaker kubwa Fidec Professional. Anunue na piano ya Yamaha. Sema sasa watumishi naweza kuanza huduma. Sasa hapana, unaanza bendi. Hapo unataka kuanza nini? Bendi. Huduma unaanzaje? Kwa kwenda kuhubiri Injili. Haleluya. Unapoanza kumhubiria mtu Injili ndio unaanza huduma hivyo. Huduma ianze kwa majengo. Haleluya. Haleluya. Umeelewana eh? Yeah, watu wanaweza kusanyika. Makumbuka kwenye mwenendo na mtindo katika kanisa na mahali. Sema kanisa linaweza ikaanza chini ya mti, si ndio? Sebuleni kwa mtu, si ndio? Cha muhimu yepo nini? Neno. Sawa? Na wasikilizaji hilo neno. Kwa hiyo sio ngumu kabisa kuanzisha huduma. Mimi wakati nilikuwa na ile kasumba, unaangalia watu kwenye TV unasema wow, ukishaona naona waza, ukitaka huduma unawaza ma stage manini. Juzi nilikuwa na rifaa nilipokuwa naanza huduma Arusha. Siku ya kwanza nimeanza kukusanya watu kwa ajili ya kuwafundisha neno la Mungu. Nilienda kwenye ofisi ya mtu nikakuta kuna viti. Nikasema, baba una viti 10? Hivi hapo viko tu hapo ofisini kwako. Naomba hivi viti 10. Cha kwanza nikaenda kununua ubao ule wa kuandika na marker pen ule. Kwa hiyo nikaanza kwa nafundisha kwa kutumia ubao pale, na wakakaa watu, na walikuwa wakuja watu 4, 3, lakini napiga pale. Baadaye nikatimuliwa pale. Katimuliwa, mlango umefungwa, mtu amefunga ofisi yake. Kisa alikuwa anakuja anaangalia kama kiti kimekaa vizuri au kimesogezwa alipokuwa hayupo. Kwa hiyo anaangalia nani amekaa hapa? Sasa, mtumishi. Kwa hata kama upepo ulisogeza, kwa tafuta tu mtu amna kukutimua. Tukatimuliwa, tukahamia jengo lingine. Tukapiga kama mwaka mzima. Na hapo pia tukatimka. Kaenda Umasaini nikapiga kama mwaka mzima. Alafu nikarudi mjini tena. Na tunaendelea. Haleluya. Haleluya. Kwa generally huduma inachohitaji ni nini? Watu. Sometimes natamani kama siku ya kwanza naanza huduma ningefundishwa namna ya kufanya wanafunzi. Yaani nafikiri ningekuwa na impact kubwa kuliko sasa hivi.
Lakini zamani ulikuwa unasubiri watu Jumapili ujue wamesoma nini, na ufundishi systematic. Yaani nyie mko vizuri, mna mtu akuambia umesoma nini, umemaliza kitabu hicho. Kwanza material haikuwepo. Ni wewe unakomaa tu na Biblia mwenyewe pale. Utafute mafunuo kwa kunyanyua kichwa chini juu. Inawezekana hapa Yesu alimaanisha ndo namna ya kupata mafunuo. Haleluya. Naelewana eh? Kwa kama JFG tuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri. Yaani mko vizuri zaidi kuliko wakati tunaanza. Angalau kuna system ya kuwasaidia kufanya vizuri kwenye huduma. Haleluya. Kwa kama we ni mtu na watu wawili unawasimamia, ndo unalo kanisa. Juzi niliandika kitu kimoja nikasema, imagine siku moja tu mchungaji wako, sijui kama apostle atakuja kufanya siku moja, ngoja naendelea kufikiria. Mchungaji wako akaja kanisani akasema, leo tunaamua kulivunja hili kanisa. Kila mtu aende na wanafunzi wake ambao aliwakusanya tangu aanze kuja hapa. Nikauliza, kwa hiyo wewe utaenda na mtu au utaenda na mkoba wako? Na angalieni, mimi sichelewi kabisa. Naweza nikasema hapa Sinza nitabaki mwenyewe, naanza upya. Wewe nenda na kwako. Nitakuwa nanipa taarifa ya branch. Wewe nenda na kwako. Utaenda na mkoba. Utaenda, unatoka hapo unaanza kufanya uinjilisti hapo nje. Wala una nakuwa nachukua namba zenu na kuuliza, naomba ripoti, umefungua branch wapi? Hapo nyuma ya Big Bond pale. Safi. Na wewe umefungua wapi? Hapo karibu na chuo cha ardhi pale. Safi. Na wewe hapo Bunju. Utakuwa peke yako hapo Bunju. Na wewe hapo Mikocheni. Wala nafikirisha eh? Alafu hapo umekaa kanisani miaka mingapi? Mitatu. Hivi jamani, hata mawifi wakuona tu miaka 2 imepita hamna mtoto, wenyewe wana kaka tueleze kuna shida. Lakini mtu huyo huyo anayemwambia kakake, kaka kuna shida, yeye mwenyewe ana miaka 10 kanisani kwao, ana shida. Ana mwanafunzi hata huyu mmoja, ila anamkoromea wifi yake ambaye ana mwaka mmoja au miaka 2 hana mtoto. Yeye ana miaka 10 kanisani, hajazaa chochote. Anakuja ibadani mwenyewe kama mchawi. Naenda kanisani, akirudi kama vile sio Mkristo. Haifai kwa hivyo. Mwambie mwenzako haifai kwa hivyo. Inapaswa kueje? Kuzaa. Haleluya. Inapaswa kueje? Kuzaa. Tumeelewana eh? Wangapi wanataka kuwa wazazi hapa? Kwa namna hiyo sasa. Zaeni sasa. Sawa? Ili hata mnapoimba ile zaeni matunda, angalau ufae sasa. Sometimes zaeni matunda, azai chochote. Unaharibu tu nyimbo za watu, sijui za mwimbieni, sijui za tenzi. Haleluya. Lakini Mungu ametupa uwezo wa kuzaa. Fanya Great Commission, si ndio eh? Nimeendaje huko? Kwa hiyo tukaangalia viambatanisha kwamba kwenye praise music na vyombo vya muziki sio prerequisite, sio hitaji. Japokuwa mtu anaweza akasifu pamoja na vyombo. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini vyombo bila sifa ya kweli sio sifa. Kwa bado tunakuja kwenye kipi kinasemwa, si ndio eh? Kipi kinasemwa? Hata melody. Unaweza ukawa na sauti nzuri, unavuta, unakupandisha, una keys, unafahamu keys eh? Unaimba kwa key bila kupotea, lakini unaimba matango pori, sio sifa. Haleluya. Kwa sifa ni ile content unachokisema. Tumeelewana eh? Unachokisema. Kwa tukiangalia kiambatanisho cha kwanza music, it's okay, lakini sio lazima. Sawa eh? Tukaangalia kingine, kupiga makofi. Tukaangalia wiki iliyopita Jumapili, kupiga makofi. Tukaona kupiga makofi ni deadly sana.
Kwanza, kupiga makofi kwenye Agano la Kale haitumiki kama sifa, inatumika kama nini? Kejeli, dharau, udhalilishaji. Na tukachambua mistari ya kutosha. Kama hujasikiliza, kasikilize. Kwa sio sehemu ya sifa. Namba mbili, culturally, kijamii, sifa inatumika ilivyozoeleka kwa ajili ya kusifia watu, labda kwa sababu anafanya vizuri. Kwa mfano, mtu akatambulishwa, huyu hapa anayekuja mbele yenu ni mwandishi maarufu, amekaa BBC miaka 15, ameandika vitabu 20, anatambulishwa. Alafu watu kwa namna anavyoelezewa vizuri ndivyo wanavyojisikia kumpigia makofi zaidi, kumpa praise. Tukasema ikija swala la praise kanisani, maana ya kusifu, kumsifu Mungu, anayepewa sifa au anayetukuzwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hakuna yule anayeimba afanyi talent display. No. Anamtukuza nani? Kwa wale wanaoimba nao wanamtukuza nani? Tunaelewana eh? Yeah. Kwa mambo yote yanayofanyika, kuombea wagonjwa wakapona, we don't clap hands kwa mhubiri. Kuna mambo mawili tunafanya. Moja, tunajengwa kwa namna anavyotumika kwenye uponyaji, hiyo karama, si ndio eh? Namba mbili, tunamtukuza Mungu kwamba mtu ameponywa. Sawa? Similarly, mtu anapofanya nini? Anapofundisha. Anapofundisha hatumpigii makofi kwamba wow, deep. Yuko vizuri sana. Go deeper. Hatufanyi hivyo. Kwa nini? Kwenye maandiko neno linapokelewa kwa unyenyekevu. Halipokelewi kwa nini? Kwa makofi. Kwa maana ya hiyo culture iliyozoeleka ya kwamba unapiga makofi kuonyesha kusifia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaonyesha effect ya waimbaji kupigiwa makofi kama mnakumbuka. Inatengeneza wivu, Kimasai kinaingia wivu au wivu. Inatengeneza wivu, inatengeneza fitina, inatengeneza chuki. Lakini pia haiwi ibada. Inafika sehemu mtu asiposhangiliwa kuliko mwingine anaondoka na maumivu. Na by the way tunajua sio kila mtu aliyekomaa ambaye anaweza akasifiwa mwingine zaidi alafu mwingine akasifiwa kidogo akajisikia vizuri. Can you imagine Charlie Chaplin alifanyiwa standing ovation ya dakika 12, watu wakaiweka kwenye mitandao ya kijamii. Why? Kwa sababu dakika 12 anasimama anasubiri aongee, makofi tu kumshangilia kwa sababu ya kazi yake. Imagine mwigizaji mwingine ndoto yake itakuwaje kuja kupigiwa namna hiyo. Sasa mimi mwimbaji wa gospel Tanzania nimesimama nikapigiwa makofi dakika 10. Next akasimama watu wamenyamaza. Una produce nini? Kwa dawa yake ni nini? This is carnality. Avoid in the church. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo inakuwa ni mashindano, competition, talent display. No. But the ministry is the holy calling, not a talent display. The ministry is a holy calling, not a talent display. Kwa tunapokuwa kwenye kusanyiko, mtu anaimba, mtu anaomba, mtu anafundisha, tunakuwa na one focus to God. Hallelujah. Inaeleweka eh? Tumeelewana eh? Kwa makofi kabisa hayakai. Lakini matumizi ya mikono iko kwenye Biblia pia. Sawa? Mikono inatumikaje? Kuinua juu. Na tukasoma mistari kadhaa. Mikono imetumika tangu Agano la Kale, ikifika eneo la kuabudu au eneo la kusifu, tumie tu kusifu au kuabudu, inatumika kwa kufanya nini? Kwa hiyo kama unafikiri mikono inakupa shida, nyanyua juu. Haleluya. Kwa kwenye hekalu walikuwa wananyanyua mikono juu, Paulo alikuwa ananyanyua mikono juu, na zote tumekupa na mistari ya kutosha. Kama hujasikiliza, kasikize tena. Hiyo ni kazi ya mikono. Tukaangalia matumizi ya miguu pia, mnakumbuka eh? Miguu tumeona imetamkwa kupiga magoti. Tukaangalia, tukaanza kutafsiri kupiga magoti, maana wengine wanafikiri kupiga magoti ni hivi, kuchapa makofi magoti. Kupiga magoti ni nini? Ni kukunja goti na kupeleka Chini. Umeelewa sasa eh? Hapo inabidi define every term. Na zamani mtu mmoja aliambiwa, jamani pigeni magoti. Akaanza hivi. Mwalimu akamnasa kibao. Asimama mbele ya sheria anamshtaki mwalimu. Kwa nini umeninasa kibao? Nimesema pigeni magoti. Akapiga tena mahakamani. Wakasema yuko sawa. Mwalimu akapigwa fine. You didn't define the term. Hallelujah. Yeah, amesema piga magoti, nikapiga goti sili hapa jamani. Yeah. Nasikia siku hizi kwenye engagement watu wanaumwa. Wanaumwa wadada. Wanataka goti. Anaumwa. Yaani they are sick. So, kama sipiga goti, mimi kwa kweli ana mind. Mpaka ma MC, niliona video moja MC anamlazimisha mtu, jamani piga goti, piga goti. Sema, MC bangi wamevuta wapi? Kwa hiyo analazimisha mkaka wa watu apige goti au mdada wa watu apige goti. So jamani, now this thing has become worship. Kwa maana yeye anajua apige goti. Ajua mnatafuta picha yangu ya engagement. Hamtaiona, Bwana asema. Umeiona? Hamna, tusimama kama mlima Sayuni, hatuna shida. Ona. Kwa sasa unakuta inakuwa desire, eh? Inakuwa desire. Eti mtu anapiga goti unamuomba mtu umchumbie. Wewe mtu umekuja kanisani umevaa sare mnafanana, usingemuomba kule mtaani ilikuwa inaisha. Utakuja kufanya maombi yao kutuzugia sisi mpate picha. Sijasema ni mbaya kupiga, ukitaka piga garagara pia ukitaka. Haleluya. Lakini usitese watu. Haleluya. Usitese watu. Kwa naangalia picha moja, baba mmoja anaendesha baiskeli hivi, alafu kuna wamama wawili wanamsalimia, wanaongea naye. Wale wamama wamekaa chini, alafu wanaangalia chini, alafu mzee amesimama ameegemea baiskeli hivi, anaongea nao. Wamama wanaangalia chini. Kauliza, hii ya wapi? Ni heshima wanaonyesha kwao. Na huwezi kuambia wanakosea, si ndio? That's a culture. Kwa Wamasai wapigi magoti. Kuna wengine hata wakikuletea, kuna mdada mmoja alikuwa hata akiniletea chai, yani napata tabu, mwana akija amefika chini. Kwa inabidi iseme what? Atakwambia yayuka. Kwa Wamasai wanawake wana tune sauti. Tune, yani anaweza kawa lakini akasema yani inabidi sauti yako iwe nyembamba. Anasema hapa sasa mafanya nini? Sijui Wachaga wanafanyeje. Hao Wachaga wanawake na wanaume wote mnafanya sawa? Kwa sawa eh? Ndio maana nimeoa Uchagani. Anyway, kwa hiyo nilikuwa nasema nini jamani hapa? Kwa magoti ni kukunja. Kupiga magoti ni kukunja goti. Na sio kukunja hivi. Unakunja na goti linakuwa chini. Sawa. Definition imekaa vizuri eh? Yeah. Kwa hiyo kina Ebeneza sasa ndio inawahusu kwenye engagement, utapiga au utasimama, utajua mwenyewe na mrembo wako. Kama yupo by the way. Unaona eh? Kwa hiyo haya kwa hiyo hao mengine ni culture. Alafu unajua kwa wazungu ile kupiga magoti kwa mwanaume iko well elaborated culturally. Kwanza ni surprise. Yaani ndo mtu ajui kwamba siku hiyo anachumbiwa. Mtu ameandaliwa mazingira. Kweli hapo inabidi umuombe, maana akikataa hapo, kwanza umekuja na nyomi, umekuja na party, umekuja na bendi. Kwa hiyo akikukatalia pale ni noma. Kwa hiyo bora hata akubali pale akakataa huko mbele. Lakini kweli unakuja kumuomba, will you marry me? Come on. Serious. Tumeongea nyumbani. Unakuja na mnakuja tena kanisani. Alafu, will you marry me? What are you talking about? Shaongea nyumbani au? Mpaka mmeshona sare ukitambaa cha nani, mmeshirikia, mmechukua kitenge, mmegawana nusu. Alafu kumbe hawajakubali.
Jamani, acheni maigizo jamani. Maigizo mengine yanapitiliza. Haleluya. Anasema apostle sasa hataki tupige magoti. Shauri yako. Kipiga si shauri yako, kiacha si shauri yako, bwana nihusu nini? Haleluya. Kwa tumeona matumizi ya mikono ya nini? Hatumiki kwa ajili ya kupiga magofi, ni kufanya nini? Na miguu. Paulo anasema nampigia Baba nini? Magoti. Sehemu nyingi tu magoti yamepigwa. Haleluya. Kwa tukaja kwenye sehemu ya dance. Vipi kwenye kudance? Kucheza basi. Ngoja niseme kizana dance kama vile tunahamia disco. Vipi kwenye kucheza? Tuangalia kidogo leo juu ya kucheza. Are we supposed to dance in the place of worship? Tunatakiwa kucheza. Juu tunatakiwa kucheza au tuachane? Makofi tunaachana nayo, si ndio? Eh? Tunafanyaje mikono? Sawa. So we raise our hand in worship, si ndio eh? Or in praise, si ndio? But not clapping our hands. Nielezea ule mstari wa enyi watu wetu, watu wote pigeni makofi, si ndio eh? Sema it was not for praise au worship. Sawa? Okay. Sasa tuangalie neno dance kwenye Agano la Kale. Ukiangalia, ukisearch neno dance kwenye King James Version utakuta mara ya kwanza limetajwa kwenye kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 12, 11 hadi 12. Tuangalia hapo matumizi ya neno dance pale, kucheza. Ayubu 21 mstari wa 11 na 12. Tutafanya tu ile kupitia. 11 anasema huwatoa kama kundi watoto wao, na watoto wao hucheza, huimba kwa matari na kinubi na kuifurahia sauti ya filimbi. Hucheza, watoto wao hucheza. Pale imetumika neno rakad. Kiebrania neno rakad, R A Q A D. R A Q A D. I want you to write that. R A Q A D, rakad. Dance, watoto wao hucheza. Ile hucheza pale ni rakad. R A Q A D, rakad. Good. Wote umeandika eh? Kwa pale ndio matumizi ya neno limetajwa hapo neno dance ikimaanisha kucheza. Kucheza. Hilo neno rakad limetumika kwenye Zaburi ya 29 mstari wa no, Mambo ya Nyakati wa kwanza 15, Mambo ya Nyakati wa kwanza 15:29. First Chronicles chapter 15:29. 15:29. Nafikiri ni mstari wa mwisho. Hata ikawa sanduku la agano la Bwana lilipofika, kwa hapo ni watoto wanacheza. Kwa hiyo ilikuwa ni expression ya furaha kwenye nani? Kwenye Ayubu 21, 21, si ndio eh? Expression ya furaha. Ndio maana wanaimba na wanashangilia. Kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza 15 mstari wa 29 imetumika hata ikawa sanduku la agano la Bwana lilipofika mjini kwa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani akamwona mfalme Daudi akicheza na kushangilia, akamdharau moyoni mwake. Akicheza na kushangilia. Daudi alikuwa anafanya nini? Anacheza na kushangilia. Hiyo ilikuwa nini? Expression ya furaha baada ya sanduku la Bwana kurudishwa wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo ni expression ya furaha pia. Hilo neno rakad limetumika mara 9, 9 times kwenye Agano la Kale. Zaburi ya 29 10 na 29:6. Zaburi ya 29:6. 29:6. Zaburi ya 29 mstari wa 6. Angalia neno rakad imetumika pia pale. Mstari wa 6 anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanon na Sirioni kama nyati. Neno airusharusha pale ni neno rakad, kwa shaking and jumping. Airusharusha. Airusharusha. Kwa wametumia neno pale kujirusharusha kama rakad. Kujirusharusha. Kwa hiyo ni expression pia. Kujirusharusha. Kujirusharusha. Kwa hiyo kuna movement kwenye kucheza, kuna movement kwenye rakad. Zaburi ya 114 mstari wa 4 hadi 6. Zaburi ya 114. Zaburi ya 114 mstari wa 4 hadi 6. Zaburi ya 114 mstari wa 4 hadi 6. Milima ilirukaruka. Hiyo neno ilirukaruka na yenyewe ni rakad. Vilima kama wanakondoo. E bahari una nini ukimbie? Yordan urudi nyuma. Yordan urudi nyuma. E bahari una nini ukimbie? Yordan urudi nyuma. Enyi milima mrukeruke kama waume, enyi vilima kama wanakondoo. Kwa hiyo neno kurukaruka ni neno rakad. Kwa hiyo ni uncontrolled movement. Ni Kiswahili chake unasemaje? Ni nakimbia huku naruka. Umeshaelewa uncontrolled? Ni tofauti na kwaito mnayochezaga ile. Ile sio rakad, sio uncontrolled movement, eh? Hivi ninachezaga kwaito hivyo? Acha kuchanganya nyimbo zetu za kwaya ya zamani. Sasa hiyo sio hiyo. Rakad ni uncontrolled movement. Umewahi kuona mlevi? Wangapi wamewahi kuona mlevi akiyumba yumba? Sawa sawa. Wangapi wameona ndama akirukaruka? Umeshaelewa maana uncontrolled movement? Ndama anaenda kwa step. Au mlevi anaenda kwa step. Hatua mbili mbele, hatua tatu nyuma. Hatua mbili bila kukosea. Wewe atakuwa mlevi wa kimataifa. Kwa rakad ni uncontrolled movement. Mhubiri 3:4. Mhubiri 3:4. Mhubiri 3:4. Mhubiri 3 mstari wa 4. Anasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa maombolezo na wakati wa kucheza. Actually kucheza pale ni rakad. Umeona? Maombolezo, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kuomboleza ni kitu negative. Kucheza inaonekana ni kitu positive. Kwa hiyo ni changamko, si ndio eh? Kwa kuna nini? Kama hakuna maombolezo maana yake kuna nini? Joy, kuna furaha. Kwa hiyo rakad ni uchezaji unaoashiria kuna furaha. Isaya 13 mstari wa 21. Isaya 13 mstari wa 21. Hii ilikuwa inasumbua kidogo. Isaya 13 mstari wa 21. Nilikuwa nasoma nacheka. Tasoma na mstari wa 22. Tuangalie tu vichekesho viko hapa. Sema, lakini huko watalala hayawani. Hapa anazungumzia mji. Watalala hayawani. Sema hayawani. Hayawani nini? Wanyama. Lakini watalala watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Bundi mafahamu? Bundi ni yule ambaye watu wengi wanamchukuliaga kama ni ishara ya uchawi, eh? Sasa wewe mchawi umejuaje? Zitajaa mbuni, bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Hii hapa haionekani majini walikuwa wanafurahi au walikuwa wanaloga. Kwa hiyo it's uncertain. Sawa? Yeah, angalia mstari wa 22. Na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya nyumba ya anasa, na wakati wake huu karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Kwa hiyo this is a negative particle. Ni kama vile hii nyumba imekuwa mahame, baada ya watu kuwepo ile eneo, baada ya watu kuwepo kuna nini? Wanyama. Sawa? Kwa hiyo expression ya fall. Na majini pale hawafanyi sifa. Hawafanyi sifa. Majini wanacheza. Posto, tofauti majini na mapepo. Usiniulize, sitaki kujibu. Yoeli 2:5. Yoeli 2:5. Yoeli 2:5. Yoeli 2:5. Yoeli 2:5 anasema, kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima, ndivyo arukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya mlima, ndivyo warukavyo. Neno warukavyo pale ni neno rakad pia. Kwa hiyo rakad ni dance, lakini kwa muktadha huu anazungumzia nini? Kuruka. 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 Kwa rakad imechangamka sana. Leaping. Nahumu 3 mstari wa 2.
Nahumu 3 mstari wa 2. Nahumu iko mbele ya Mika, mbele ya Yona. Nahumu 3:2. Nahumu 3:2. Kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo na farasi wenye kuparapara na magari ya vita yenye kurukaruka. Neno kurukaruka pale ni nini pia? Rakad. Kwa dance hapa, moja, expression ya furaha. Namba mbili, inahusika mwili kushake au kumove bila kuwa na control au kuruka. Au kuruka. Ndio neno rakad. Neno la kwanza la dance ni hilo tutakutana nalo. La pili la dance neno makol, machol. Inaandikwa machol lakini inatamkwa makol. Macho, andika macho. Macho ya ndugu yake masikio. Macho, alafu mbele ongeza L. Machol. Yes, hilo neno la Kiebrania pia. Bado tuko Agano la Kale. Neno makol pale na yenyewe lina maana ya dance kwenye Kiingereza, lakini imetajwa mara 6 kwenye vitabu vya Agano la Kale. Baadhi ya sehemu zilizotajwa ni Zaburi ya 30 mstari wa 11. Zaburi ya 30 mstari wa 11. Zaburi ya 30 mstari wa 11. Na yenyewe ni aina, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Umeona matanga kuwa machezo. Kwa hiyo ni expression ya nini? Furaha. Sawa? Jamani sawa? Yeah, kwa expression ya furaha. Expression of joy pia. Zaburi ya 150 mstari wa 4. Zaburi ya 150, Zaburi ya mwisho kabisa mstari wa 4. Anatumia neno machol pia. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Kwa hiyo imetumika kwenye nini? Sifa, si ndio eh? Halo. Kwa hiyo imetumika kama kiambatanisho cha nini? Sifa, kucheza. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Kwa kuna music, kuna beat, alafu na nini? Dance. Okay. Jeremiah 31 mstari wa 4, alafu Jeremiah 31 mstari wa 13. Jeremiah 31 mstari wa 4, alafu taruko naenda mstari wa 13. Jeremiah 31 mstari wa 4, utaruka unaenda mstari wa 13. 4 anasema mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Michezo yao wanaofurahi. Kwa kucheza, expression ya nini? A joy again. Sawa? Mstari wa 13. Anasema ndipo bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Actually Yeremia 31 imejaa utabiri wa Agano Jipya, ahadi ya ukombozi Agano Jipya. Ndio maana nataja nitawarejesha, nitawashibisha, nitawahuisha. Na hapo umeona pia ni expression ya nini? Joy. Bikira atafurahi katika kucheza. Kule amesema machezo yao wenye kufurahi. Kwa hiyo na yenyewe ni expression ya nini? Joy. Kwa haianzi kucheza, kuna joy. Alafu ndo maana wanafanya nini? Wanacheza. Eh? Hello? Aha. Twende kuangalia neno dancing. Neno dancing imetajwa kwenye Kutoka 32:19. Nilikuwa naangalia Kiingereza cha neno dance. Tuangalie neno dancing. Dancing, D-A-N-C-I-N-G. Najua mnajua hiyo. Kutoka 32. Nimewaacha au tupo bado? Anybody left behind? No. Am I in speed? No. Sawa. Kutoka 32:19. Tunaangalia neno lingine. Neno 32:19. Hata alipoyakaribia marago, akaingia, akaiona ile ndama na ile michezo, Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya milima. He saw the dancing. Aliona wakicheza, waliona ile michezo waliokuwa wanafanya. Kwa Musa aliporudi akakuta ndama ametengenezwa na watu wanakula party. Party after party. Aka mind, sema aka mind. Unajua ukisoma hapo unaona kama Mungu ndiye amekasirika, kumbe Musa. Akachukua zile mbao alizobeba kama nini? Kachang. Watu hawezi kusema hapa Mungu ndiye alikasirika. Kumbe Musa mwenyewe ndiye alikasirika. Kwa hiyo unaona alikuta watu wanacheza baada ya kutengenezewa ndama. Kutoka neno pale michezo, dancing, ni neno la Kiebrania limetajwa mara 8 kwenye Agano la Kale. Mechola. Sema mekola, sijui itakuwaje. Ni kama ile macho lakini mechola. M E C H O L A H. Mechola. M E C H O L A. Mechola. Inatamkwaje? Mekola. Tunaandika mechola. Na nataka nakutaja hivyo ili waandike vizuri. Lakini mekola. Lakini naandikwa mechola. Mechola. Ina H mwishoni, mechola. M E C H O L A H. Mechola. Jamani, lazima mjue Kigiriki hapa jamani. Kwa ile dancing ni mechola pale. He saw the dancing, aliona mechola. Sawa. Walikuwa wanashangilia au walikuwa wanaabudu? Kwa alipoona kambi watu wanapiga kelele. Ukisoma 18, 18 nasema hivi, akasema hiyo sio sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele zao waimbao ndizo nazosikia mimi. Asikia nini? Yoshua ndo alikuwa anawaambia kelele zao waimbao. Kwa hiyo ilikuwa na nini? Ilikuwa ni party kabisa. Watu walikuwa wanaimba na kucheza. Wanaimba na kucheza. Kwa hiyo kulikuwa na kama wanaimba na kucheza. Unajua wametoka Misri. Misri ilikuwa niliwaambia juzi, Misri ilitangulia kustaarabika. Wanaitwa civilized nation. Tayari walikuwa na music vizuri tu. Walikuwa na music, kwa hiyo walikuwa na upigaji na walikuwa na wapigaji. Walitanguliwa kwa vizuri kwenye masuala ya elimu, uchoraji, uchongaji. Ndio maana mpaka leo watu wanaenda Misri kushangaa mambo yaliyofanyika zamani enzi hizo, kujenga zile namna wanavyokuwa wanazika marashi yao, yani mtu anaweza akazikwa na asioze mapema. Kwa walikuwa vizuri sana. Kwa vizuri vitu vingi. Na Musa actually alipata shule pale. Musa alipatia shule Misri. Kwa hiyo Misri ilitangulia kustaarabika sana. Okay. Nilikuwa nasoma nini? Kutoka 32. Tuangalie Kutoka 15:20 pia. 15:20 Kutoka. Kutoka 15:20. Tuangalie neno hilo mechola au mekola 15:20. 15:20. Na Miriam nabii mke, mnamfahamu Miriam eh? Dada yake na Musa, ndugu yake na Haruni. Ndugu yake Haruni akatoa tari. Sema tari. Kwa tari ni umoja wa nini? Matari, singular ya matari, sawa eh? Kwa hiyo ukisikia tari usishtuke. Hii tari nyingine na matari ni nyingine. Tari ni moja, matari ni wingi. Akachukua tari mkononi mwake. Wanawake wakatoka, praise team. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Hiyo kucheza wale nini? Mechola. Sawa? Yeah, na hii ilikuwa ni expression ya praise. Kuna kitu walikuwa wanasifu. Sura 21 anasema hivi, Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wake amewatupa baharini. Kwa hiyo baada ya kuvuka bahari ya Shamu ndo akapiga hiyo praise. Hapo. Usige praise yao tamani. Sawa. Farasi na mpanda farasi. Kiumbe kipya hakitaki kusifia majanga aliyowapata watu wengine. Haleluya. Nafikiri niwaambia namna ya kusoma Agano la Kale, sawa eh? Eh? Mjibu sana kama nimeacha mnanikumbusha. Waamuzi 11.
Waamuzi mnafahamu iko wapi? Iko mbele ya Mwanzo na mbele ya Yoshua kidogo. Waamuzi 11:34. 11:34. 11:34 inasema hivi, kisha Yefta, mnakumbuka maamuzi eh? Yefta alikuwa mmoja wapo. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari. Umeona matari imetajwa tena eh? Na machezo. Maana yake alimlaki huko akicheza. Naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wa binti ila yeye. Kwa binti yake alikuwa anakimbia wakati akicheza. Hii story ni hatari sana. Hii story ni hatari. Hii story ukisoma yote utaona nadhiri ilimshika jamaa. Ukisoma mstari 30 29, ndipo roho ya Bwana baada ya kushinda vita, ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, na akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa na Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Na Yefta akamwambia akamwekea Bwana nadhiri, akasema, kama kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Umesikia nilichosema? Nikipigana na wana wa Amoni nikawashinda, nikaondoka ikiwa na amani nyumbani kwangu, nikifika tu kitakachotoka nyumbani kwangu kikiwa kinashangilia kunilaki, hicho ni sadaka ya kusongeza. Unajua kusongeza? Anachinja, inachomwa. Upo? Inakuwa majivu. Afu ngoma inogile, amefika tu binti yake huyo na matari. Wafwa. Hapa angalia inavyosikitisha. Basi Yefta 22, basi Yefta sadaka kuteketezwa. Basi Yefta akavuka akawaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Bwana akawaua mkononi mwake. Achana na hiyo. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi miji 20 na mpaka Abel Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Israeli, wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. 34. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo. Watamani hiyo igizo eh? Kama vile sio kweli. Lakini ndio anakuja na matari. Binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, na alikuwa mwanawe pekee. Kwanza alikuwa ni mtoto pekee aliye naye. Anasema ametumia neno mwanawe kwa maana ya mrithi pekee. Maana yake hakuwa na mwingine. Actually neno mwana sio la jinsia kama wengi wanavyozoea. Neno mwana, Wayahudi wanapotumia neno mwana wanamaanisha the heir. Heir mnajua maana yake? H-E-I-R, mrithi. Kwa wanawake na wapataga shida, jamani, unajua wana wa Mungu na mabinti wa Mungu, acha kelele. Tunaposema wana wa Mungu tunamaanisha wale waliorithi kutoka kwa Baba, warithi wa Mungu. Hatumaanishi nini? Sons and daughters of God. Oh my God. Your God has sons and daughters. It's not jinsia. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna ubaya kuwa na jinsia ya kike na ya kiume, lakini unaposikia sons of God, inazungumza ni kitu gani? Wale warithi wa Mungu katika Kristo. Sawa? Are you a son of God? Ladies, are you a son of God? Men, are you sons of God? Naona sasa imeisha hiyo. Haisema, unajua Biblia inataka ibadilishwe. Imetumia neno son. Watu wameanza kubadilisha Biblia, wanachukua sasa daughter na son kwenye mabano. Ili tunapoelekea tutatengeneza na Mungu mke. Itakuwa Yehova Goddess. Kusema God ina Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anachekesha juzi akasema tunapoelekea Tanzania sasa, kama rais ni mwanamke, spika ni mwanamke, waziri ni mwanamke, mkiendelea mtakuwa na Mungu mwanamke. Tuendelee kwanza. Hiyo kwa ni mazungumzo baadaye. 21 21 Waamuzi 21 mstari 21. Kwa umeelewa maana mwana pale? Mwanawe pekee maana yake nini? Ni mrithi pekee aliye naye.
Ndio mwana mrithi pekee. 21 21 Waamuzi. 21 21 Waamuzi. Angalia, kisha itakuwa hapo baba zao au ndugu zao watakapokuja kushtaki, sisi tutawaambia kwa hisani yenu tupeni sisi, kwa kuwa hamkewe katika vita, wala hamkuwapa hao, au kama sisi mngekuwa 22 kwa nasoma, sorry. 21, mkaangalie tazameni kwamba hao binti za Shilo watoka ili wacheze hiyo michezo. Hiyo neno michezo ni nini? Mechola. Basi tokeni ninyi mizabibuni, nanyi kila mtu na amshike mkewe katika hao binti za Shilo, kisha rudini nchi ya Benyamini. Michezo kwao ni kucheza. Kucheza. Samueli wa kwanza 18 18. Samueli ya kwanza ina mambo mengi kidogo hapa. 18 18 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 18 6. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israel kwa kuimba na kucheza. Kufanya nini? Sasa imagine mtu vita, watu wametoka vitani, wamemshinda adui yenu mkubwa. Una imagine aina ya dance, eh? Eh? Unafikiri walikuja wanaimba kwaito? Eh? Alikuja wanaimba za Kihehe au za Kichaga au za Kigogo. Wakatoka miji yote ya Israeli na kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme. Wakatoka na matari na shangwe, matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, mstari wa 7, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Actually hii sifa ilikuwa mbaya sana, ilimharibu mtu. Ilimharibu mtu. Angalia mstari wa 8. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya akamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme? Alafu ngoma yenyewe wanawake ndio walikuwa wanamsifia. Hii ngoma nchi shaondoka mikononi mwangu. Amepewa makumi, mimi maelfu. Mfalme akainuka na wivu. Hapo ndo vita ilianzia. Daudi akawa anatafutwa kama shilingi auawe. Kwa hiyo walicheza, ha? Ya, kwao ni celebration, eh? Ya baada ya ushindi, ni celebration baada ya ushindi. Angalia Samueli hiyo hiyo 21 11. 21 11. Waraka wa kwanza wa Samueli. Samueli wa kwanza 21 21 11. Some tena hapo. Na hao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu si yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana katika ngoma zao kusema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu? Hawakuimbiana. Kwa hii alichukua ile habari kule. Kwa kuimbiana pale ni neno mechola. Kwa alikuwa anazungumza katika ngoma zao kusema hii. Dakika moja. Samueli wa pili 11. Samueli wa pili 21 11. First Samuel 21 11. Neno mechola lilipotumika pale ni zile neno ngoma. Kiswahili kimetumia neno ngoma. Kwa ngoma pale ndo mechola, dances. Kiingereza wametumia neno dances. Anasema, and the servant of Achish said unto him, is not this David the king of the land? Did they not sing one to another of him in dances? In dances. Your dances ndo mechola ambao ndo imetumika Kiingereza, Kiswahili ngoma. Saying, Saul has slain his thousand and David has slain 10,000.
Mechola ndio imetumika pale, ni ngoma hizo, ngoma pale mechola. 29 Samueli wa kwanza 29:5 ni mbele yake hapo, 29:5.